Kamuren alianzisha the foundation over which Baringo North iliweza kufaulu kwa maendeleo, pamoja na Benjamin Kipkulei ambaye nilikuwa nafikiria yuko hapa leo. So the family of Kamuren, your father invested in people, including us who are here. So please feel free to work with people na kufanya kazi na watu, vijana ya Kamuren. Kamuren nyekikilsot achek komi tiendo nakilentei na ingen kolon kutien kole kanu lome kanu konam kanu kanu lome kenyin indane wende Kamuren nono lochiko. So hiyo nyimbo ilituweka pamoja kama watu ya Baringo North, na kwa sababu ya saa, na mimi nimekuwa na nyinyi, mimi niko na rambirambi kwanza kutoka naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Profesa Kindiki amesema pole kwa jamii ya Kamuren na pole kwa watu ya Baringo North kwa kupoteza two former members of parliament. Pokeeni pole kutoka Kindiki, alitushika mkono wakati tulikuwa na mchango. Vile vile tumekuwa na Rais Bartabwa, the President of the Republic of Kenya, na alinituma kwa Bartabwa akaniambia nikuje Nairobi na akanipatia ile kitu niliwapatia nyinyi. Mheshimiwa Rais aliniambia asubuhi muende mwambie jamii ya North Baringo poleni na mwambie pole kwa jamii ya Kamuren. Ndio mliniona alinipatia ndege yake nikimbie mpaka hapa yepo saa hii kusema pole na nyinyi. So nataka niseme pole kwa jamii na mupokee pole ya rais ya Jamhuri ya Kenya. He loves you. President alisema alikutana na Kamuren on the 7th parliament. Kamuren akiwa na gari yake 420 Mercedes KZZ 420 na Bichot KAC 906J 906J. So the president knows Kamuren very well. So kwa hivyo mpokee pole zake. Mwisho, kwa jamii yetu ya familia hii, nimesikia ile mumesema, Kanguko ameniambia wacha tuende tujipange. Wacha tuende tujipange ili tuweze tuone tusukume gurudumu hiyo ya barabara. Barabara haijakufa, my friend. Ya, unajua kuna watu wanasema barabara ili collapse. Barabara haiko collapse. Barabara iliharibika kama barabara zote ya Jamhuri ya Kenya. Na Director General wetu ambaye Gideon Moi anamjua alimsaidia wakati huo, na William Ruto na mimi tukamshikilia Engineer Kandie, tuko na mpango ya kurekebisha hii barabara mpaka ndani ya Kamuren huko na Kipkulei hapa. So the road is alive and it will be sorted out. Kwa vitu mingine mingi mahitaji yetu sitasema siku ya leo, kwa sababu mimi nimekuwa na uzito kama mjumbe wenu ya kubeba safari ya kushika waheshimiwa wawili wazito. Mimi nimebeba mzigo kubwa sana ambaye nataka niseme singependa nichukue leo muda mwingi kusema mahitaji ya na vile programs tumefanya kwa Baringo North. I just want to assure you that we are together in everything that we want to do for this family. Siasa, ili nisome speech ya Speaker of the National Assembly. Biikab North Baringo, bicho chebo Aror. Syllabus nebo siasa nebo Kenya ko labote nikisis. Labote na nyeme chulake kikosti kole kikobisten syllabus. Kong'et kole itu Raila koiko kotinya kwa habari. Raini ketule mekot bot minister cheteke mwae chanye kikoite sirma ile tulipeana. So many things have changed from the time we gave out those names up to now. We are now talking about a broad-based government. This broad-based government comes with responsibility. Ukiona ile kitu rais alisaini na Raila, that thing will come with cost. Lazima vitu ikawiwe. How do you hold your partners together? You must give and take. So let us support the president in putting the country together. Na hii vitu, hii syllabus ilikimbia tangu Kenyatta 1. Mnakumbuka wakati Moi na Ronald Ngala walivunja KADU na kuingia KANU. Nani alitoroka?
Si Jaramogi alitoka nje? Si Moi na ile ingine wakabaki na Kenyatta. Hiyo historia bado inaendelea. Mwingine wakiingia, wengine itoke nje, tunaenda kupembelezana turudi. Baada ya hapo what happened? Wakati Jaramogi alikuja kushikana na Kibaki, nani akatoka nje? Sisi. Wakale out. In, out. After that, wakati tukaenda kuhangaika nje, sisi tukaingia ndani na Uhuru Kenyatta, nani alitoka nje? So juzi tena history repeats itself from 1963. Raila ndani, Kim, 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 Kim. Soma syllabus ya Kenya. Read the syllabus of Kenya and understand. So we must allow the president to craft a united country that will bring about all of us. I will be very happy Gideon wewe ukitangazwa kama minister. Hao hata huyu atangazwa kama minister. Hao ile majina ambayo sisi tulipeana watangazwa kama ministers. It is our pride kama jamii. Wewe ndugu yangu, wacha hii maneno mingi ya handshake sijui nini. Chitab Kalenjin, chitab Kalenjin. Acheche kiribe Ruto, kwenda kotne Ruto retire. Konye wende retire, ko lazima kepangan kei kotache. Nye kepangan kei makimoche kepangan chito na misa ngemoche kepangan kei kemiten hor. So mimi nakukaribisha, nasema tufanye kazi pamoja, fanya kazi na rais. Kama unataka kengele ikuwe rahisi haraka sana, hebu picha kuanzia kesho, kesho kutwa muko na mdo, na and I want to assure you nyamu wapiga I'm not Baringo. Hara mataka barenge ngal. Mengala ko. Onga tangal jama moyam tuyon. No mengala. Mengala ko. A united people of Rift Valley, a united people of Kenya, and we shall remain united. So msikuwa na shuku ya siasa mingi. Kwa wale wa ndugu zetu, let us support one another. Wale ma MCAs wangu na wale wengine, hakuna kwaya. Kwaya, Gideon has said it well. Rais nebo Kenya ko rabisiekab Kenya ko chito nenomuni lekinte ko rais. Kamuren aliimba kwaya tukapata Lam. Kamuren aliimba kwaya tukapata Ruth Kiptui Kaso. Kamuren aliimba kwaya tukapata Ayeba. Do not confuse choir with loyalty in government. Loyalty to the government. Hebu jaribu upinzani. Jaribu upinzani ndio ujue mambo ni kali. So sisi tuko loyal to the president and we want to succeed as a people, as a country. Hata mimi nimeimba kwaya kidogo. Si wewe unajua saa hii KDC ambaye hii wazee wote hawakujenga, nimejenga saa hii, it is coming to completion. Siko kwaya hapo. Nimeimba kwaya, si nimepata sub county nyingine ya Baringo North. Inaitwa Baringo West. Huyu Kamket ako na tatu saa hii. 3 sub counties. Mimi nimepata ya pili. Niendelee niimbe kwaya nipate ya tatu. Halafu si nikaimba kwaya, si nimeajiri walimu. Niendelee niimbe kwaya niajiri walimu. Niajiri watu. My friend, try opposition. Utakwama. Kamket huyu ameimba kwaya, amepata sub county mbili. Akaimba kwaya, amepata National Bureau of Statistics hapa, hii hapa iko hapa nini pale ya kwa kipande Pokot, sasa anakata kipande pande ile nyingine. Haimba kwaya, amepata vitu mingi. So being loyal to government is not being stupid or being a sycophant. It's being intelligent on what you want for the people. We want things for our people. Hivi vitu nyinyi mnaomba, mnafikiri inakuja bila kuwa serikali? Inakuja ukiwa serikali. Huwezi kuomba mimi ati stima hapa, ati barabara hapa, and then you tell me not to support the government. Uliza wajumbe ambayo wako nje saa hii vile shida iko. So ili nimalize hawa, unaona hii watu ya, hebu simameni, Sergeant at Arms. Hawa ni wafanyakazi ya bunge. Wakati Kamuren aliaga, speaker akaniambia nitakupatia 4 Sergeant at Arms wapeleke mwili ya Kamuren mpaka nyumbani.
Huyo Speaker Wetangula namba 3 kwa Kenya anawapenda wapendi? Amewatuma nyinyi, mmeona watu ya uniform kama hii? Wile ni jirani ya Marakwet hapo, natoka hapo ng'ambo. Huyo inaitwa Chemweno. So the speaker has sent his team the same way alituma kwa Cheptumo, so that we can give a dignified burial to our King Kamuren. Asanteni wakubwa. So receive greetings from our Speaker of the National Assembly, and I want to read his message. Message from the Speaker, message of condolence of the passing on of the Honorable Willy Rotich Kamuren, former Baringo North Constituency Member of Parliament, from Right Honorable Moses Francis Masika Wetangula, EGH MB, Speaker of the National Assembly. Fellow mourners, family and friends, we are here today to condole with the family of the late Honorable Willy Rotich Kamuren, a former member of parliament who began his political career in 1963, becoming the first member of parliament for Baringo East, now Tiaty constituency. Thereafter, Honorable Kamuren was nominated to parliament in 1983 and subsequently served the good people of Baringo North constituency as an elected member of parliament in the 6th and 7th parliament between 1988 to 1997. With profound shock and disbelief, I received the news of the passing on of Honorable Kamuren following a short illness bravely borne on Friday, 28 February 2025. On behalf of the National Assembly and the Parliament of Kenya, the entire membership and presidium to the family of Honorable Kamuren, receive our deepest condolence and profound sympathy during these difficult moments. The Honorable Kamuren was a great leader who will be remembered by many for his servant and transformative leadership. He touched the lives of the people of Baringo through various development projects during his tenure as an elected member of parliament. The Honorable Kamuren was also an excellent legislator. Undoubtedly, his prowess in leadership and public service, which dates back to 1963, when he began his political career, will remain unmatched for many years to come. The Honorable Kamuren was also a national leader, as he only served the great people of Baringo North, but also the entire country during his tenure as an assistant minister in the office of the president. In this regard, we thank God for the life of Honorable Kamuren and rejoice in knowing that his life here on earth was one filled with purpose and fulfillment, as evidenced by the many lives he touched in Baringo and the country. As I conclude, in this time of grieving, we pray that the Almighty God, who shall whisper words of comfort and peace to the family of the Honorable Kamuren and great people of Baringo County. Once again, please accept our sincerest condolence, and I hope that in the midst of this darkness, you find moments of solace and comfort in cherished moments of Honorable Kamuren. With deepest sympathy, may his soul rest in perfect peace until we meet again. Right Honorable Dr. Moses Wetangula, EGH MP, Speaker of the National Assembly of Kenya. And I want to forward this message from the Speaker. And you remember, family of Kamuren, when we were doing Harambee, Speaker told me to say something, and that something is with this letter, and I want to hand over to you, and we shall continue to support one another. Mimi nataka niwaambie asanteni sana. Wapi huyo kijana wangu? Sisi wote watu wa Baringo North tushikane mkono. Hakuna mtu atakawanya hii constituency. Mimi kama mjumbe wenu nilisema I will serve everybody regardless of how you voted in 2017. Mimi ni kuunganisha watu wote. Na mtu yeyote ambaye anaomba kura kwa msingi ya Mosop Kurget, ujue wakati yako imekwisha na hakuna nafasi katika Baringo North hii. Tutakwenda mbele kama jamii moja na jamii ya Baringo County. So, come my brother, receive the message. Hii ni ile mambo ya Wetangula pamoja na hii message yake yote ndio hii. Pokea kwa niaba ya familia. Asante sana. Mungu awabariki. Tuchukue nafasi hii nikaribishe gavana wetu, Governor Cheboi, Karibu ndugu yangu, omboleza na rafiki yako na upeleke mpaka mwisho. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Makilap ambaye ni mbunge wetu wa Baringo North. Ningependa kusimama na itifaki yote iliyowekwa, nikitambua viongozi wote wenzangu, wabunge wetu na hata seneta wetu ambaye alikuwa seneta hapo zamani kidogo, viongozi wetu wa county, county assembly speaker na waombolezaji wote ambao wamekuja hapa siku ya leo. Mimi nimekuja hapa kama rafiki ya familia na rafiki ya mzee Willy Rotich Kamuren. I met this mzee in 1978 when I was a young student at the University of Nairobi. And what struck me is his capacity to network. Sisi tulikuwa nataka kwenda kwa mzee Moi in those days when we were in the university. So mwenye alikuwa anatupeleka kwa mzee Moi ilikuwa ni mzee Kamuren. Young as we were, and his leadership position at that time, he saw it fit to be the link between us and President Moi. I want to say from that time, I have known something about leadership. That what the pastor, Bwana Morop, was saying is that we must respect leadership. And then we learn from them. So I want to pass my condolences and those of my family to the family of Mzee Kamuren, these good people. These good people. They say a tree is known by the fruits it bears. So this is evidence that Mzee Kamuren was a good man, because you can see their level of success. And you can see what they said earlier on. In the eulogy, his daughter said that he was a fine man. He said he was a fine man, a smart man, an organized person, and he even mentioned fine dining, qualities of an impeccable man. I say pole to you, and I plead with you to follow in his footsteps. For me as a governor, I am governor today courtesy of respecting what Morop said. When I wanted to be governor in 2013, I visited former President Moi, and maybe even Gideon does not know this. I visited former President Moi for his wise counsel, and he gave me good advice. The second person I visited was Honorable Kamuren. Alinipatia mawaidha and advice on what steps to follow so that you can become governor. And indeed, I succeeded courtesy of their advice. So Bwana Morop, Reverend, you are right. Sisi kama viongozi wachanga wale wako hapa saizi na wale ambao wanataka kuongozi hivi karibuni, tujaribu kuuliza wale wamekuwa viongozi mbeleni, mambo iko namna gani? How do you lead, or what can you do so that you can be able to succeed to become a good leader? I think the best we can do to Mheshimiwa Kamuren is to listen to the eulogy that has been read. Mheshimiwa Kamuren alikuwa mwalimu. He was a teacher. And alifunza watoto wake. All his children went to school. And that is why some of them are in the US today, some of them are in good positions in Central Bank and the others. Because he was a very serious person. He was very serious with education. Let us be serious with the education of our children. Hiyo ni heshima ambayo tutapatia Mzee Kamuren. Alikuwa pia mkulima. From the eulogy, he was a good farmer. He was a farmer of wheat, maize, livestock and others. Mimi naomba sisi watu wa Baringo County, let us Tuchukue hii nafasi tujue yale wakubwa walikuwa wanafanya. It is important for us to have a small thing that you can do. Let us plant cash crops. Now the rains are coming. The rains are with us here. Tunataka watu wapande kitu ambayo inaweza kukupatia pesa. Cash crops. Let's talk about coffee. Let's talk about mangoes. Let's talk about macadamia nuts. Let's talk about avocado. Njia ya kuheshimu viongozi ambayo wametusaidia kwa njia hiyo ni kufanya yale ambayo walikuwa wanatenda wenyewe. Lingine ni kwamba yeye pia he was a good environmentalist. He made sure that the environment was clean. Let us take advantage of this season ya mvua, tupande miti to conserve environment yetu ili maisha yetu ya watu yetu ikae kwa njia mzuri. Nimesikia Mheshimiwa Kamket akisema kuna mbunge mmoja alikuwa anaendesha mwingine, alafu akaja akapeana nomination papers yake badala ya yule mwingine. Nafikiri hiyo ni Cheptai. Lakini kuna mwingine alikuwa anafanya siasa na Kamuren hapa hivi, alikuwa rafiki ya Kamuren na hakutambuliwa, na mimi nataka.